Guy, George, hapa ni wapi?
This is my place.
Na mahali tumetoka.
This is my place.
Hey, asante sana ndugu
This is my place.
Hii sasa ni nyumba ya kaka yako na si nyumba tu, one of the houses.
yangu.
Nataka upige picha.
Eh? One of the houses. Manyumba ni mingi.
Nataka upige picha ya pale nyumbani na hapa.
Eh? Hapa ni wapi?
Hapa ni kwenyu.
Simama, simama. Usikuwe na shaka.
Kwa ndugu yako.
Simama.
Yes.
Inuka, inuka, usiogope.
Yes.
Mnadanganya haki gani?
Nataka upige picha ya pale nyumbani na hapa. Unaona tofauti gani?
Na hii ni moja ya zile nyumba ambazo kaka yako ako nazo.
Kwani tuko Amerika?
Let me tell you why you are my treasure.
Let me tell you why I love you so much.
Oh, what a love, what a love, what a love.
Jane, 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 Jane.
Today,
Si ungenioa mimi. Ungenioa mimi. Why are you marrying her?
What's not happening?
what?
She's not the type of woman to be married.
Babe, what's all about this?
Jane, Jane, si umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Uko na wanaume
Babe, what's all about
Ni nini? What's
wangapi?
this?
Uko na wanaume wangapi uko nje?
not happening?
Oh, dear Lord.
Eh? Why are you marrying her? She's not the type of a woman to be married.
Ni nini?
Oh, no, Lord.
No, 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 no. Uko na wanaume wangapi? Uko na watoto wangapi?
Oh, no.
You should have even married me, nikwambie ukweli.
Tafadhali.
Niko na mtoto.
No, this cannot be happening.
Unamuoa yeye kwa nini? Eh, Jane, mwambie ukweli.
Babe, what is happening?
Mwambie ukweli.
Ni nini? Ni nini?
No, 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 no.
Why are you marrying her and she has not told you everything about her life?
No, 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 no.
Mwambie ukweli. Jane, ambiana ukweli.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya jinsi mtamu. By the way, ukiniangalia niko na Dr. George, kando na Dr. George niko na Angeline, kando na Angeline niko na mtoto wa nani? Mtoto wa Jane, na kando na hivyo niko na Daktari na Mwanga. Hey, anataka kusalimia daktari. Yo boy.
Habari yako?
Salama sana daktari.
Mimi kwanza naweza kuambia kwamba kazi kwa kweli ni nyingi mno na najitahidi niweze kufikia kila mtu. Ukiona vile ambavyo hata nakaa nimechoka choka hivi kidogo, sijakuwa hapa karibu, nimekuwa maeneo ya Tanzania. Kuna ule mama ambaye alikuwa vitu imepandwa pandwa kwa boma lake amefungwa. Unajua ako Marekani, lakini alikuwa anatuma pesa, nyumba haijaisha, watu pale nyumbani wamesambaratika kwa pombe nini nini. Ndio maana nimekuwa pale usiku yote nikifanya maombi ya deliverance, na kwa sasa ako na furaha, ndio maana hata unaona hivi, na hata pia hapa hivi nimekuja kuongeza furaha zaidi. Mimi hakuna kupumzika, mimi ni kazi kazi, na nikisema kazi kazi, acha sasa niamke ndio ujue niko serious kazi kabisa.
Daktari, I'm very happy na
Bwana George, habari ya leo, unasikia namna gani?
Salama daktari. Najihisi vizuri.
Hebu piga kigelegele.
Au
Hebu piga kigelegele.
Unasumbua Dr. George. Daktari.
Wajua mimi napenda mtu akiwa na furaha.
nauliza daktari, nakuuliza tu hizi nguvu zote ambazo uko nazo zilianza lini?
Uamini kabisa.
Mi,
Wajua kwenye hii dunia kila mtu ana kipaji chake. Kuna wale amepewa kipaji cha kukimbia, kuna wale kipaji cha kuimba. Kila mtu ako na zile nguvu ambazo Mungu amempa. Si unajua huyu Mungu amempa kipaji cha kushika mic.
yes, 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 yes.
Unaona vile ameshika.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa
Daktari.
Yeah, yes, exactly.
kila mtu ana kipaji chake, na hivyo Mungu aliweza kunibariki na hiki kipaji cha kusaidia watu ambao wako na shida tofauti tofauti.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mtu amefungwa na pombe, mtu amefungwa katika yani uchawi nini, yani ushirikina wote, nguvu zote za giza mimi napigana nazo.
Uchawi nini? Yes.
Na nafurahi kuona Angeline pia akiwa na furaha. Hebu piga furaha tena. Haya, imetosha furaha.
Ni huyu sijui nitamuita huyu.
Mi na furaha sana. Mali ya George inarudi yote. I'm so excited. My heart at least sahii imerelax. Unajua ile time ya wedding nilikuwa namwangalia hivi nasema no, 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 no. This guy has been very generous to us.
It comes.
Hata kama akina Jane waliacha mtoto, at least mi naweza mwangalia. Dr. George anatupea support kidogo.
Ona vile anashy mtoto.
Unajua pale Uganda ni wakati ambapo nimekuwa nikifanyia hii kesi ya Mama Caroline, kuna mtu ambaye nilimvuta pale, hata mpaka sasa anazunguka pale kwenye boma, anashangaa niko hapa na aje, niko hapa aje. Yeye ndiye alikuwa anasababisha ile boma inapitia mambo ambayo inapitia. Na nimesema kwamba azunguke zunguke hapo hadi aseme ukweli ndio niende kumfungua. Sasa Mama Caroline, mahali popote ulipo, kazi yako naendelea nao vizuri.
Mama Caro ni yule mama wa UK?
Yes. Kazi yako naendelea nayo vizuri na usikuwe na shaka. Natumai kwa sasa umeshaambiwa nini kinaendelea pale nyumbani. Kwa hivyo Kazi nakuja kuimalizia, usikuwe na shaka. Nashughulika na wewe na Bwana George same time. Mimi kazi nakimbia nayo haraka sana. Usikuwe na
So unafanyia mtu yoyote kabisa.
mtu yoyote akiwa sehemu yote, mimi nafanya kazi. Na wale ambao naweza kuwafikia hapa wako hapa naweza kuwafikia. Na mimi sijifichi, sifanyi mambo chini ya carpet. Mimi nafanya juu kabisa. Na bana mimi umeona nikikuja hapa nimejifunika kweli?
Very true, very true.
Sinakuja hakuna kitu nimebeba, sijui nafanya na puliza jivu, hakuna kitu nafanya kama hiyo.
Very true. Mimi nakwambia the changes I've seen in my family, mimi hata ningetumia hiyo njia nyingine at judiciary system singeweza kurecover all this.
Na unajua tu vile hapa nchini vile mambo na corruption iko mingi, ungesumbukana unapelekwa wapi ofisi hii, unakimbia na mafaili,
Mambo iko, yes. Yeah, exactly. Yes. Exactly.
Dr. George, nishikie kidogo.
ungekuwa na mafaili imejaa buti mzima na hakuna kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yako.
Exactly.
Kwa hivyo usikuwe na shaka kabisa, mimi nitaweza kusimama nawe uweze kuona kwamba toto, tuko kwenye furaha jameni, tuko kwenye furaha, usilie, tuko kwenye furaha.
Exactly. Yes.
Tunaona pia amefurahi, ametulia. Kwa hivyo Bwana George.
Wewe daktari, ningependa tu kukuuliza ni nini kabisa in your life beside what you are doing to help others, ni nini kabisa ungetaka yani moyo wako ufurahie kabisa ukipata?
Mimi moyo wangu unafurahi nikiona mtu amefunguliwa. Hiyo ndo furaha yangu, hiyo ndo zawadi ambayo mimi huwa napokea. Nikifurahi nikiona mtu amefunguliwa, kama kuwa na mtoto ako na mtoto, kama vitu zake alipoteza ako nazo, hiyo ndo furaha yangu. Hiyo ndo zawadi ambayo mimi huwa napokea. Umenielewa?
Daktari,
Najua nimekuchanganya kidogo.
umenichanganya. Hiyo ni laini yako, talanta yako ni kuona furaha wakati mtu anapona ama wakati mtu anakombolewa kutoka kwa uchawi. Lakini beside that, tunaishi kwa malimwengu ya mali. Ungetaka nini kabisa ile roho yako inahisi kwa hii mambo ya ulimwengu?
Mimi wajua, Okay, wacha tukikuja kwa mama ya ulimwengu, siwezi kuambia kwamba unifanyie hili ama lile, hapana.
Tunaongelea mambo ya ulimwengu sasa.
Wewe kwa moyo wako ile kitu ambayo utaona tu unaweza nibariki nayo, mimi pia nitashukuru.
Amina. Amina.
Kwa hivyo mimi niko hapa kukabidhi wewe.
Acha nifungulie, kuna mtu anagonga hapa.
Mambo mzuri.
Wacha kufungulia bazi, usije kafunja geti bazi wewe. Kwaje? Ka vizuri.
Niko salama.
Location nimekuleta hadi huku. Okay, unaona aje? Unaona aje ma?
Hapa ni wapi umenileta George? I'm fine. Hapa ni
Nyumba imerudi, nyumba imerudi. Karibu sana sister, karibu sana.
Asante sana, asante. Hapa ni wapi?
Hebu simama pale uone, hebu simama pale uone tu view vizuri.
Kwenyu hapa ni kwa ndugu yako.
Simama pale uone vizuri.
Hata mimi nione naye nione kwanza akisimama huko akiangalia.
Hii nyumba yote. Guy. George, hapa ni wapi?
This is my place.
Na mahali tumetoka.
This is my place. This is
Asante sana ndugu
Hii
my place.
yangu.
sasa ni nyumba ya kaka yako na si nyumba tu, one of the houses.
Nataka upige picha.
Yes. One of the houses. Manyumba ni mingi.
Nataka upige picha ya pale nyumbani na hapa.
Hapa ni wapi?
Hapa ni kwenyu.
Simama, simama. Usikuwe na shaka.
Kwa ndugu yako.
Simama.
Yes.
Inuka, inuka usiogope.
Inuka.
Unadanganya haki gani?
Yes.
Nataka upige picha ya pale nyumbani na hapa. Unaona tofauti gani?
Na hii ni moja ya zile nyumba ambazo kaka yako ako nazo.
Kwani tuko Amerika?
Tuko Kenya.
We,
Uamini? Kuja haya, songa hapa, songa hapa uangalie vizuri.
mi siamini ndugu yangu gai.
Haya, angalia huko vizuri. Unashangaa mko Amerika?
Ona gai. Kwani tuko Amerika?
My
Ona hadi gari hata sijawahi ona.
Hiyo gari ni yangu hiyo, hiyo ni yangu kabisa. Wacha nikuwashie magari.
Yaani furaha imekuwa mingi mpaka kwa gari.
Yaani magari iko mzuri kabisa, wacha leta Musinda hapa. Anasema kwani yako Amerika Dr. George.
Nauliza Sara, kuhangaika ni ya muda.
Sijaamini.
Tukimwamini huyu Mungu anatenda. Kupitia kwa Daktari George, Daktari Namwanga, this is happening.
God bless you.
Mpaka sasa imepotea.
Asante sana. Asante, sijaamini.
God bless you.
Kujeni tuone.
She's excited.
Sisi tuna
She's very much excited and she has the right to be.
Si ndio?
Yes.
Sikia vile anasema nikujeni tu.
Hii nyumba yote ni yangu ama ni ya nani?
Ni kwa kaka yako.
Hii ni yangu.
Hii ni yenyu, ni
Ni
Hii ni yangu.
yenyu.
Ni yangu.
Bora ni ya kaka yako, pia ni kwako.
Sijaamini. Hadi saa hii sijaamini. Haki Mungu anaweza.
Yako maybe ikuwe hii. Utakuwa unaishi hapa.
Servants.
Hata hii inatosha kulingana na mahali. Si mliona mahali tunaishi?
Ni kweli.
Hata tunapikia kwa nyumba. Saa hii.
Yes.
George.
Waamini?
Yenyewe wachawi wako walikuwa wametunyang'anya hizi vitu zote.
Imagine.
God is great.
Tunaona hata at least hata kama wametuachia, tuko na shamba,
Eh?
Yes.
tunachuna masukuma, tunapika chakula.
Yeah, sure.
God is faithful.
Achana na Jeni. Jeni alikuwa mchawi.
Huyo alikuwa mchawi alafu ameweka wanaume kwa mwili hivi.
Yaani anakuroga ishi kwa hizi nyumba.
Imagine, Eh?
Hii nyumba.
Na wanaume tofauti tofauti, hata si mmoja.
Alafu
Uko serious?
anawatumia kunikamua.
Eh?
Anawatumia kunikamua mimi.
Mimi kusema ukweli sijaamini ndugu yangu.
This is my property.
Naona ni kama naishi Amerika.
This is my property.
Bwana George.
Now, now, now.
Bwana George. Bwana George.
Yes.
Najua uko na furaha kabisa.
I'm so happy.
Nataka sasa utuambie hiyo furaha ambayo umesimamia hapa ni nini haswa hii furaha? Hii ni gani?
Now, now. My sister here is Sarah.
Are you ready? Your sister is Sarah. Sarah, are you ready?
My sister has suffered a lot.
Yes.
You have suffered a lot.
Yes.
Baba aliniwachia hawa niwalinde. Mimi nikaenda zangu Amerika. We cut off contact. Sikuwa nawasiliana nao until we met. Akaniambia what they have been going through. Sasa
Get ready.
Get ready,
Sarah,
Get ready.
get ready.
Sarah, unaona ile karatasi nilikupatia?
Yes.
Get ready.
Ile karatasi nilikupatia.
Wachawi wameshindwa.
Yaani Sarah.
Hey. Yes.
Yaani unajua nimeshangaa, nashangaa na wewe sana. Na unataka nikasirike. Yaani kitu upewe kitu kama hii nyumba hivi, alafu atu unafanya tu ati
Tujaanza bado, tujaanza kuja. Hapa ni kwangu. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana na akurudishe Amerika.
Yeah. Hata mimi nina furaha. Hata mimi nina furaha.
Wacha nikusaidie kufurahi, wacha nikusaidie kufurahi, wacha nikusaidie kufurahi.
Nimefurahia sana.
Ruka ruka kidogo.
Hii yote ni yangu. Guy.
Ruka kidogo.
Hapa kote.
Yes. Yesu ni mkubwa.
Hapa kote.
Unatupeleka mbio jamani, hii furaha yake ni mingi.
Furaha ni mingi, unatupeleka tupeleke.
Hapa kote. Guy, Aki, wacha nikwambie ukweli ndugu yangu, sijawahi lalia kitanda kama hii.
Yesu apewe sifa.
Sijawahi kwa maisha yangu, sijawahi.
This is all yours. Wacha nikwambie. Unajua hii nyumba haijakamilika. I am coming to furnish this house, hata utaamini.
Amen. Amen.
Hautaamini.
Furaha ni mingi sana, unatupeleka mbio jameni.
Hii,
Anatupeleka mbio kweli kweli.
this is unfinished.
Eh?
I have to do a lot of things in this house.
Mungu akubariki sana. Niko na furaha siku ya leo, hata sijui niwaambie aje.
Sara, hii furaha ni kidogo.
Mpaka mtoto anashangilia.
Sitaka.
Eh?
Sijui.
Baba.
Happiness, happiness.
Hapa kote.
Dr. George apewe haki yake.
Yes.
Hapa kote ni kwangu.
Yes.
Mimi sijaamini haki.
Hata pia mimi nikalie kiti yako.
Hapa ni kwako, utakuwa una relax.
Sijaamini. We, sana nataka kukaa kama wazungu.
Pia shika pia utakuwa unafinya TV.
Na enjoy maisha, si ndio?
Utakuwa unafinya TV.
I'm happy for you, my sister.
Na enjoy maisha.
I'm so happy for you, my sister. I'm so happy for you.
Ndugu yangu haki sijaamini.
You've suffered a lot.
Yeah.
Daktari, asante sana kwa kutusaidia.
You've really suffered a lot.
Ebuka nyumbani ulikuwa unakaa kwa kiti inakaa bench.
Umerudisha familia yetu ikakuwa na amani.
Ebuka hapa usikie.
Wewe daktari, hata uliona mahali tumezaliwa.
Ebuka kila mtu akae asikie.
Uliona?
Haya tuketi tusikie vizuri.
Nikikwambia hata mkae vizuri msianguke, lakini saa hii muwekelee miguu juu. Sawa?
Eh.
Asante sana. Asante.
Siku zote nitazidi kusimama na familia yako.
Amen.
Wow.
Ndugu yangu, acha nikwambie.
Sitakubali mfanyiwe ubaya.
Sasa huyu ndio tutaoa sasa. Huyu ni kumekubali kabisa.
Usiniamulie.
Yako right.
Usiniamulie.
Ako
Wewe usiniamulie. Kuna daktari hapa atatuweka kwa maombi. Na bila shaka nitaelekea kwa kitu kizuri.
Eh.
Amen.
Wow, I'm very happy, Dr. George. I'm very happy, by the way.
Thank you so much. Thank you so much.
Wow, I'm very excited.
Hapa ni tenda wema nenda zako.
Nenda zako.
Yes.
Wow, I'm very happy, by the way.
Na bado there is still more space upstairs.
Kitu ya kwanza nataka kuangalia.
Eh.
Nini hiyo nataka kuangalia?
Kuja, kuja nikuoneshe. Hadi kuna choo. Kuna choo. Ile mambo tulikuwa tunakalia tukifanya hivi hakuna. Hiyo imeisha sasa.
Nauliza hata
Hey, nikufanya hivi. Tuna brush.
bado hujaona ile ya nyumbani ilikuwa imewekwa gunia kwa mlango.
Yes. Mimi na furaha, na furaha. Niko na furaha kwa roho yangu. Yes.
Wow.
My heart is at ease and is at peace. Singekaa niangalie Dr. George akiuawa kwa sababu ya mali. You know, money is something that tutaacha kwa hii dunia. Na siwezi kubali auawe juu ya mali.
Ni ukweli. Oh, kuna nyumba zingine hapa kuja.
Asante sana, umefanya vizuri.
Wow.
Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord.
Wachawi wameshindwa.
Thank you.
Eh?
Thank you.
Katika jina la Yesu.
Wachawi wameshindwa.
Katika jina.
Angalau amepanguza machozi yetu. Tumelia sana ndugu yangu, lakini kwa uhakika saa hii naenda kuishi maisha mazuri.
Amen.
Nimefurahia sana kaka yangu, Mungu akubariki sana,
Amen, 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 amen.
Glory be to God.
akupee pesa mingi kuliko zenye ulikuwa nazo.
Glory be to, I have a lot of money. I have a lot.
Yes.
Na siwezi taka hata kusema.
Dr. George, hata hujamwambia this is one of the houses. Manyumba ni mingi.
Na hii ni moja tu ya zile nitakana nirudishiwe.
Hajaona bado. Hii hata haijamshtua. Hata anaweza faint.
Na anarudia tena, huyu ndio mke.
Anyway.
Mtu anafanya unakaa kwa nyumba kama hizi, angalii mali.
Wow. I'm very happy. I'm very happy. I'm very happy for sure. So I'm very happy for sure. Sina mengi ya kusema kwa kweli. Yaani I don't, you're so excited.
Furaha iliyoje.
Shetani ameshindwa.
Alishindwa kabisa.
Amen. Amen. Kwa kweli, I'm so excited. When you're so happy, I'm happy too, and that's what makes me more happy. Wow.
Asante.
So sina maneno mengi, si ndio? Daktari. Kwa kweli hatuna maneno mengi. Enjoy the view na sina maneno mengi ya kusema kwa kweli.
Hata pia mimi sina maneno mengi leo, ni kuweza tu kurudishia Mungu shukrani kwa ile mambo ambayo anatenda kwenye hii familia. Unaona walikuwa wanaishi kwa kibanda, sasa hivi sasa unaishi kwa nyumba.
Wow, that's so nice. Hatuna maneno mengi ya kusema kwa kweli. Mungu azidi kuwabariki na kila kitu kiwe fresh barida.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.